Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Yes, mchezo wa Ngao ya Jamii ambao huwakutanisha mabingwa wawili tofauti umeacha rekodi ya aina yake kwa timu zote mbili ambazo zilicheza mchezo huo. Agosti 17, Simba iliminyana na Azam FC kwenye bonge moja ya mchezo wa Ngao ya Jamii ambao ulishuhudia wanaume 22 wakipambania Ngao ya Jamii. Simba ambayo ni mabingwa wa Ligi Kuu Bara waliminyana na Azam FC ambayo ni mabingwa wa Kombe la Shirikisho Afrika. By the way, uwanja wa Taifa ulishuhudia jumla ya mabao 6 yakifungwa idadi kubwa ya mabao ndani ya dakika 90 kwenye jumla ya michezo 12 ambayo imechezwa mpaka sasa. Ebana, Azam FC walikubali kufungwa jumla ya mabao 4-2 licha ya wao kutangulia kufungua njia kupitia kwa Idi Chilunda dakika ya 13 ambaye alifunga bao hilo akimalizia pasi ya John Richard kwa guu la kushoto. Lakini dakika ya 16 Hassan Dilunga kiungo wa Simba aliachia mkwaju mmoja moto akiwa nje ya 18 uliotemwa na Razaki Abaralo mlinda mlango wa huyu wa Azamu ukakutana na kichwa cha Sharafu Elden Shibobo aliyezamisha nyavuni mpira huo. Ebana, Shibobo tena aliwanyanyua mashabiki wa Simba akamaliza pasi ya Mohamed Hussein Shabalala. Lakini pia Clatous Chota Chama aliwanyanyua tena mashabiki wa Simba kwa kuwachambua mabeki wa Azam FC na kupachika bao la tatu dakika ya 57 kwa guu la kushoto. Lakini Frank Domayo dakika ya 78 alifunga bao la kideo kwa upande wa Azam FC akimalizia pasi ya Obrey Chirwa. Msumari wa nne ukakomolewa na Francis Kahata dakika ya 58 akiwa ndani ya 18 kwa guu lake la kushoto na kushangilia kwa mtindo wa kuchechemea. By the way, Ngao ya Jamii ambayo ilianzishwa mwaka 2001 kabla ya kusitishwa kwa kurudishwa tena mwaka 2009 imeshuhudia Simba na Yanga zikiwa zimetoshana nguvu kwa zikitwaa zote mara tano tano, huku Mtibwa na Azam zikitwaa mara moja moja. Mabingwa wapo namna hii. 2001 mshindi wa kwanza alikuwa ni Yanga, alishinda mbele ya Simba kwa ushindi wa mabao 2-1. Mabao ya Yanga yalifungwa na Edblai Lunyamila lakini pia na Ali Yusufu, na bao la Simba lilipachikwa na Steven Mapunda. 2009 Mtibwa Sugar ilishinda bao 1-0 dhidi ya Yanga, ambapo 2010 Yanga 3 Simba 1. Yanga ilishinda kwa penalti baada ya dakika 90 kutoka sare ya kuto kufungana. Mabao ya Yanga yalipachikwa na marehemu Godfrey Boni, Stefano Mwasika na Isaac Baokei. Kwa Simba Mohamed Banka ndiye aliyefunga na Emmanuel Okwi, Uhuru Selemani, Juma Nyoso walikosa penalti. 2011 Simba 2 lakini Yanga 0. Wafungaji kwa upande wa Simba walikuwa ni Haruna Moshi pamoja na Felix Sunzu. 2012 Simba 3-2. Mabao kwa Simba yalifungwa na Emmanuel Okwi pamoja na Daniel Akuffor na Mwinyi Kazimoto. Yale ya Azamu yalipachikwa na John Bocco na pamoja na Kipre Tchetche. Lakini 2013 Yanga 1 Azam 0, bao ambalo likapachikwa na Salum Telala. Lakini 2014 Yanga 3 Azam 0, ambapo Gerson Santos aka Jaja Mbrazili huyu ndio aliyofanya yake, ambapo 2015 Yanga 8 Azam 7, penalti hizo zilikuwa. Lakini dakika 90 sare ya bila kufungana, Haruna Niyonzima, Deus Kaseke, Amisi Tambwe, Andrei Coutinho, Godfrey Mwashiuya pamoja na Shabani Kamusoko, Mbuyu Twite na Kelvin Yondani. Kwa Azam alikuwa ni Kipre Tchetche, John Bocco, Himid Mao, Agrey Morris, Jean Baptiste, lakini pia Mugiraneza pamoja na Erasto Nyoni naye Shomari Kapombe.
Kutokea Azam. Lakini 2016 Azam FC 4-1 Yanga penalti. Dakika 90 walifungana mabao 2-2. Mabao ya Yanga yalifungwa na Donald Ngoma huku kwa Azam Kapombe pamoja na Boko. Penalti kwa Azam FC zilifungwa na Kapombe, Michael Balou, Himid Mao na John Bocco. Yanga mfungaji alikuwa ni Deogratias Munishi Dida. 2017 Simba 5 Yanga 4. Dakika 90 ilikuwa sare ya bila kufungana. Method Mwanjali, Haruna Niyonzima, Okwi Shiza, Ramadhani Kichuya na Mohamed Ibrahimu Mo. Na yale ya Yanga yalifungwa na Papy Kabamba Tshishimbi pamoja na Thabani Kamusoko, Ibrahim Ajibu na Donald Ngoma. 2018 Simba 2-1 Mtibwa mabao. Mtibwa ilipata bao moja huku Simba wakipata mawili. Mabao ya Simba yalifungwa na Meddie Kagere pamoja na Hassan Dilunga na lile la Mtibwa lilifungwa na Kelvin Sabato. 2019 Simba 4 Azam FC 2. Shibobu mabao mawili, Chama na Kahata 1-1 kwa upande wa Simba, na kwa Azam ni Chilunda pamoja na Frenki Damayo. Of course ndo kama hivyo nimekuletea kumbukumbu kidogo tokea kombe hili la ngao ya hisani lilipoanzishwa. Hii hapa ni Sports Leo na mimi hapa naitwa Rehema Kavishe, lakini ukiniita Rei Kavishe pia utakuwa umetisha kinomanoma, kwani katika akaunti zangu za Facebook pamoja na Instagram tunasomana kwa jina hilo hilo la Rei Kavishe. Mimi bana nikutakia wakati ule mwema, tegemea mazuri kutokea Sports Leo.